Mimi nilikuwa na tatizo la kansa kwenye titi na ya kizazi.
Ulikuwa na kansa? Ndio.
Kwenye kizazi ilikuwa kuna nyama kubwa sana.
Kwenye kizazi kulikuwa na nyama kubwa.
Ilikuwa imefika stage 3.
Ndani
Kansa ya ziwa ilikuwa inatoka nini usaha kwenye ziwa.
kwenye ziwa. Aha.
Sasa ulipokuja Mwanza mtume, mimi nikasema kwamba na mimi leo hii natoka chini ya uvungu wa meza.
Ndio. Ukasema natoka chini ya meza. Wangapi wanatoka chini ya meza leo? Hautakaa chini ya meza ya mtu kwa jina la Yesu Kristo. Endelea.
Nikasema nachukua chakula hiki nayopelekea mimi watumishi kule wakali.
Aha.
Nikapika chakula kingi kweli, nikapeleka kule nani uwanjani.
Uwanjani.
Nikawapelekea
Watenda kazi.
wanao nani uza maji.
Aha.
Nikawapelekea, nikasema Mungu naomba sadaka yangu na mimi unione. Nikachukua maji na mafuta siku ya kwanza, siku ya pili nikawa natumia.
Aha.
Ukaondoka, ulivyoondoka ukaenda Kahama.
Kahama.
Nikaenda tena Kahama.
Ulikuja na Kahama.
Ndio.
Aha.
Nilipofika kule nikasema yani hapa paka kieleweke.
Hebu sema leo mpaka kieleweke. Endelea.
Nikakesha hapo siku ya kwanza.
Ulilala hapo uwanjani?
Siku ya pili nikasema hakuna. Yani hapa lazima kieleweke tu. Na mimi mpaka nitoke chini ya meza.
Ah. Hebu sema mpaka nipone leo. Endelea.
Uliposema kwamba hapa kila mtu atatoka mzima, na mimi nikalichukua neno lile.
Ndio. Aha.
Usiku nikasema ngoja nikajichunguze, mbona sioni kinachovuja?
Ndio.
Nilikuwa siwezi kuvaa hata hizi nguo kabisa kabisa.
Ulikuwa huwezi kuvaa nguo hizo. Kwa nini?
Yaani nilikuwa navuja kweli kweli.
Usaa unavuja. Haya, tuambie.
Basi nilivyoenda kule kujichunguza nikakuta kumekauka kabisa, yani titi limepungua kabisa
Pigia Yesu makofi mazuri. Ukakuta hakuna usaa.
kabisa kabisa.
Ndio.
Nilipoenda chooni kujichunguza ile nyama haipo kabisa.
Mama, subiri. Nyama ilikuwa ndani au ilikuwa imetoka nje?
Ndani ikawa imetokeza nje kabisa, yani mimi tena miaka 8 sina, yani nikawa nimekimbiwa kabisa, nikawa yani hamna.
Ulikimbiwa na mume. Haya. Sasa baada ya kwenda chooni pale pale uwanjani ulienda chooni.
Pale pale uwanjani nikaona hakuna kitu, mimi mzima kabisa.
Aha. Pigia Yesu makofi aliye hai. Aha.
Basi tukamaliza kongamano pale, nikachukua maji yangu ya siku 7 nikarudi nyumbani.
Ndio.
Nilipoendelea nyumbani kutumia maji na mafuta, nikajisaidia ndoo nzima ya sabuni ya unga, yani mapovu.
Povu.
Povu kabisa.
Ndoo nzima.
Ndoo nzima. Baada ya hapo nikajisaidia tena vijiti viwili virefu hivi.
Vijiti viwili. Ukupiga picha hivyo vyote.
Nilikuwa sina simu kubwa.
Aha, tuendelee.
Samahani baba.
Uwe na amani.
Basi nikawa mimi mzima tokea hapo, mzima wa afya mpaka leo.
Mpaka leo.
Mpaka hivi ninavyoongea.
Haleluya.